Hujaumbika. Hujafa hujaumbika. Hebu chukulia hili, una viungo vyako vyote vya mwili na kesho yake ama ghafla bin vu unahusika katika ajali, kisha unapoteza kiungo chako kimoja cha mwili, aidha mkono, jicho au hata mguu. Hujafa hujaumbika. Methali hii inatukumbusha kwamba binadamu hawezi kuepuka mabadiliko ya duniani, hawezi kuepuka lolote lile ambalo Maulana Mwenyezi Mungu mkawini wa mbingu na ardhi amepania lifanyike, hawezi akaepuka. Mabadiliko ya duniani lazima yaweze kumpata mwanadamu yeyote yule aishie chini ya jua. Kwa hivyo methali hii inatukumbusha pia vile vile kwamba tusitarajie tu mambo mazuri kufanyika. Bila shaka mengine mawi hutokea na tunastahili kuyakumbatia. Tunapoishi kwa pamoja, tusiwe watu wa kudharau wengine kwamba labda hali waliomo ni hiyo hali ambayo watakuwemo milele na milele, miaka nenda miaka rudi. Hufika mahali hali hiyo hukoma na nyingine huanza. Chambilecho maisha huisha, kwamba kuna maisha mengine yanapokwisha, mengine yanaanza. Kwa hivyo inatukumbusha ama inawasuta wale ambao hudhani kwamba hali fulani ya ugumu huenda ikawa na wao milele na milele. La hasha, shida zinakuja kama misimu ambayo huja na kuenda. Methali hii inanikumbusha mwimbaji mmoja wa taarab ambaye aliimba wimbo Hujafa Hujaumbika, Zubeida Mlamali, kwamba tusiwadharau watu katika hali waliomo. Huenda baada ya dhiki ile kukawa na faraja. Huenda ile hali ambayo inakumba watu fulani ikafika mwisho na furaha yao ikaanza. Kwa hivyo methali hii mara nyingi huambia watu ama hupigiwa watu mfano kwamba wasiwe wa kudharau wengine ama wasiwe watu wenye viburi, kiburi ama kiruu, hasira za haraka. Manake huenda hali hizo zikasababisha mambo ambayo hayakutarajiwa. Kwa hivyo hujafa hujaumbika ni methali inayotusuta kwamba tusiwe watu wa kujivuna, kuwa na kiburi kwamba leo tuna hili. Nani anajua kesho ya Mungu? Tusiwe na kiburi, tusiwe na kiruu wala inda. Hakuna binadamu ambaye ni bingwa wa shida. Hakuna. Kusini, kaskazini, magharibi, mashariki, hamna binadamu ambaye ni bingwa wa shida. Kwa hivyo methali hii pamoja na nyingine, kwa mfano, usicheke kilema hata kwenu huenda kikawepo. Basi mpenzi mtazamaji, Nimeshukuru sana kwa kuweza kuchukua muda wako maalum kuweza kunifuatilia ama kuelimika katika msururu wa vipindi vyangu vya darasa huru la Kiswahili, naye mimi Mwalimu Dennis Mwima almaarufu MwalimuWaUlimwengu. Ungependa kunifuatilia kwenye kurasa zangu za kijamii, unaweza nipata hapa hapa TikTok MwalimuWaUlimwengu 7. Unaweza ukakomenti, ukashare na hata ukalike ili video hizi ziweze kusambaa na kuzagaa kote kote, ziweze kufikia watu waweze kuelimika zaidi, tusiwe wanyimifu. Vile vile pale YouTube nina chaneli yangu nzuri sana, kuna msururu wa vipindi hivi ambavyo vinaelimisha ulimwengu mzima. Unaweza pia kusubscribe, ukakomenti na hata ukalike katika YouTube ambayo ni Mwalimu TV. Vile vile Facebook unaweza nipata Mwalimu Dennis Mwima, unaweza ukanipata pale tukaweza tukatagusana ama kusemezana moja kwa moja. Nambari yangu ya simu ni 0721217046. Hadi wakati mwingine, inshallah.